Hodi hodi kina Seuta hodi. Mwasa mwikunja mtambukio na dehamazi. Nunduzezeta mkuu kalikachayo hondo hondo mlezi wa wana. Leo mimi nimekuja hapa kama mlivyosema, leo siku ya maombi, na mimi nimekuja kuomba. Na zawadi zenu nimezileta hapa za maombi. Mimi mjukuu wangu nampenda sana. Sasa kama kafa kifo cha Mungu sina jinsi, lakini kama kifo cha binadamu tu kamkusudia kamuua mjukuu wangu, na kuomba Mwenyezi Mungu nirudishie mjukuu wangu. Nampenda, nampenda sana mjukuu wangu.
Mjukuu wako ana nafasi ya kurudi tena duniani, lakini hawezi kurudi kwa miaka aliyokufa nayo. Atarudi kwa umri aliyokuwa nao kwa sasa, lakini hataweza kuwa mwanadamu wa kawaida. Unapaswa mchunge ili asije kuleta maafa kwa wanadamu dhaifu.
Mizimu ya Seuta.
Mtoto wa mzimu anarudi kulipa yote.
Amesharudi, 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 amesharudi.
Asante. Asante mizimu ya Seuta. Nimesikia. Nimesikia. Nitampokea mjukuu wangu.
Wewe mtoto, wazazi wako wako wapi? Baba yako na mama yako wako wapi? Sasa hapo hata anijibu. Sijui ananichukulia kama ubao. Don't worry. Sasa mimi nakuchukua na kupeleka kwangu, sawa? Afu ukipata wazazi wako utawachukua, utaenda nao kwenu, sawa? Haya, nyanyuka. Simama twende. Simama, simama. Nifuate, nifuate. Nifuate. Nifuate, nifuate. Haya. Nifuate, nifuate, nifuate nyuma. Nifuate nyuma. Nifuate nyuma. Unaona kama maisha yangu, maisha yangu. Twende, twende.
Usiku wa siri, damu ikamwagika, macho ya mtoto yalizima.
Hii dawa utamwekea kwenye uji.
Kwenye uji.
Alafu na hii hapa nyingine utamwekea kwenye maji yake ya kuoga.
Maji ya kuoga.
Sasa wewe mbona unakuja mbio mbio bila taarifa?
Unataka tutiane aibu? Haya, tatizo ni nini sasa?
Wewe acha tu. Mjukuu wa mzee Msisiri hayupo. Nimetafuta pote, nimezunguka kote, hayupo. Na naona kabisa katika ulimwengu wetu hayupo. Yuko kwa mbali, katokomea.
Lakini nilikwambia hakikisha unamtunza yule mtoto. Kwa nini umempoteza?
Nimemtunza sana, lakini sijui mzee Msisiri.
Hakikisha unampata.
Sawa.
Mjomba. Mjomba. Umepatwa na nini mjomba? Amka. Mjomba amka. Umepatwa na nini mjomba? Mjomba umepatwa na nini? Amka. Mbona hivyo mjomba? Mjomba. Niambie umepatwa na nini? Mjomba.
Welcome for me house.
He, we mwanaume, umefanya mara yako huko nje, umeona itoshi, umeamua uniletee mtoto humu ndani. Huyu mtoto ni nani na umemtoa wapi?
Aku mke wangu mimi sijafanya umalaya. Huyu mtoto mimi nimemuokota huko huko, nimemuokota.
Yaani mtoto anaonekana kabisa anasoma shule ya hela huyu mtoto. Kumbe ndio maana muda mwingine unarudi hauna hela, kumbe kuna mtoto unamsomesha, si ndio?
Mke wangu, yani mimi wakati natoka kule kilabuni nimepita kumachakani nikamsikia mtoto analia wa wa, nikajiuliza huyu mtoto ni wa nani? Nikamkuta ni huyu ndio yuko analialia, nikabidi nimchukue nimlete hapa. Sasa mke wangu huyu nimemleta hapa ili asikilize siku hizi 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 akiwapata wazazi wake anaondoka nao, wala mimi sio mtoto wangu huyu.
Siku tatu nakupa siku hizo mbili. Huyu mtoto wako sitaki kumuona humu ndani. Nadhani umenielewa.
Wewe ndio.
Usiku wa siri, damu ikamwagika, macho ya mtoto yalizimwa na hila. Mama wa kambo akacheka gizani, akamtoa kafara.
Karibu.
Yaani wewe unajifanya mjanja sana, si ndio? Eh?
Ujanja gani tena huyu jamani?
Ujanja wa nini tena? Yule mtoto yuko wapi? Nyumbani kwangu hayupo. Na najua yuko humu ndani. Na wewe ndio uliyemchukua. Yaani unanizidi mimi ujanja, si ndio?
Nenda kamchukue. Wewe si umekomaa, ingia ukamchukue. Mtoto mdogo sana wewe.
Ni macho yangu au naona vibaya? Wewe. Hebu acha, njoo. Njoo.
Umemwachisha mtoto asioshe vyombo, unataka kuosha wewe?
Sasa mke wangu, huyu mtoto mdogo unamwonyeshaje vyombo hivyo? Unashindwa atakuwa na huruma hata japo kidogo.
Na hizo nguo ni za nani? Si ulisema mtoto atakaa siku mbili?
Mke wangu, huyu hizi nguo nimemchukulia huyu mtoto avae na yeye kidogo, abadilishe hizi kumfomu za shule hizi, na yeye apendeze japo kidogo.
Hiyo hela unayemchukulia mtoto nguo, kwa nini usingenichukulia mimi vijola? Niwe navaa napendeza mke wako kuliko kuvaa mshati yako.
Mke wangu, na wewe siku nyingine nitakununulia vijoro na upendeze.
Nimesema huyu mtoto simuhitaji, mrudishe ulipomtoa.
Basi usijali mke wangu, twende basi ndani na sisi tukatafute wa kwetu.
Huyo mtoto mamake yuko wapi?
Inawezekana labda kaenda dukani.
Sasa anawezaje kuondoka na kumwacha mtoto katika hali hiyo? Yaani mara 10 bora hata angeondoka naye tu.
Wewe jamaa vipi wewe? Sasa angalia sasa ushamwaga hayo maji. Umesukuma hayo maji, mimi nakaaje hapo? Au nakulaje eti chakula mshikaji wangu? Mimi kila siku ndio maana nakwambia mshikaji wewe unaniuzi, mimi sikutaka katika hii nyumba bwana. Uondoke bwana.
Mume wangu, kwani kuna nini?
Kwa hiyo shida hapo uioni. Kakako kamwaga maji, kamwagia mkeka. Anajua mimi nimenunua bei gani huo mkeka?
Sasa mume wangu, hivyo si ni vitu vya kawaida tu.
Vya kawaida eh? Vya kawaida kwa sababu ununui wewe. Ndio maana unaona vitu vya kawaida. Huyu ni Ayusho. Mimi sitaki hata kumuona hapa. Uondoke.
Amekuja nyumbani akiwa na mtoto, anasema amemuokota. Sasa kinachonishangaza, yule mtoto amevaa uniform. Bado najiuliza amemuokota kweli ama ni mtoto wake?
Kwa hii migumegume siku hizi, hiyo inaonyesha dhahiri ni mtoto wake. Yaani mikopo inauzagaa iache kuokotwa wakaokota watoto. Basi ndio kwa hivyo tungekuwa tuzai, tunapita tu tunaokota watoto. Ha! Shoga yangu cha kukushauri hapo, uwe mtoto wa kwake zibua. Kanyaga tena zibua haswa, tena mzibue kutwa. Akirudi tu babake ndo pale unamtimba kwelikweli, akikasirika wewe ni mwanae. Wewe kitoto cha kulelea watoto yatima.
Nashukuru sana shogangu kunipa ushauri mzuri, nitalifanyia kazi. Maana sina raha na ndoa yangu. Haya shogangu, ngoja mimi narudi nyumbani.
Haya poa, kuwa na amani, kula ugali kupite. Haya mimi sikusindikizi.
We Mabala we. We Mabala kichwa maji. Wewe. Yaani wewe kila siku kucha kukicha na pombe jamani.
Kwani wewe Kiswahili ni kigumu? Nishasema hivi, kichwa maji silitaki.
Tuachane nayo we baba. Nimepita nyumbani kwako hapa sasa hivi. Kitu nilichokutana nacho.
Unamfuma mke wangu ni mwanamke, eti ni mwanamke, ni mwanaume.
Hebu tuliza akili zako za pombe wewe. Nisikilize vizuri. Sijamaliza kuongea una shadadi ya maneno. Nimetoka nyumbani kwako sasa hivi. Nimekutana na kile kitoto kile unachoishi nacho. Kile kitoto sio kitoto cha kawaida. Umenielewa? Mimi ndo nakwambia acha dharau. Yule mtoto sio mtoto wa kawaida.
Wewe. Yaani maajabu, maajabu ashindwe kwa nayo mdudu aje awe nayo mtoto.
Sasa nisikilize. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kama umeshindwa kunielewa baba, basi.
Yaani wewe kama unamtaka yule mtoto useme masuala mtoto wa ajabu anapua kama nini, sitaki tena, koma kuja kwangu. Najua tu binadamu Mna wivu na husuda na kinyongo juu. Muone na kilemba chake kama mfagio wa kuzimu. Sura na kama mnamtaka yule mtoto mmemkosa. Mbwa nyie.
Wewe mtoto, umeosha vyombo au umekaa tu hapo unacheza? Hebu nenda katoa vyombo ndani uoshe. Au nisikie? Si ndio?
Wewe. Yaani unashindwa kuwa na huruma hata na mtoto. Pole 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 pole. Huyu ni kama mwanao, lazima umpende. Na wewe ukizaa wa kwako akamfanyiliwa hivyo hivyo, wewe utajisikiaje? Pole.
Na hapo bado ndio kwanza nimeanza.
Usiku wa siri, damu ikamwagika, macho ya mtoto yalizimwa na hila. Mama wa kambo akacheka gizani, akamtoa kafara.
We mtoto, njoo hapa. Njoo hapa. Njoo chukue pipi. Pipi.
Wewe nyoka, eti wewe nyoka. Wewe mzee unafanya nini hapa?
Mimi sio nyoka, mimi binadamu. Nilikuwa napita njia tu nimemwona binti pale ndo namsalimia.
Sasa baba, kwa maana sisi tumeweka watoto wa kufresh mind, wewe unataka kumuiba, si ndio?
Hapana, hapana, mimi sina nia hiyo.
Hauna nia hiyo wapi? Wewe ni mwizi wewe, wewe ni mwizi.
Mimi sio mwizi, napita tu hapo mara moja, naelekea na safari zangu sasa hapa namsalimia tu.
Nikuulize, unajitaka ujitaki?
Mimi najitaka.
Unajitaka ujitaki?
Mimi najitaka.
Nikokotee mawe?
Hapana.
Sema nikokotee mawe.
Nakuomba, niko chini ya miguu yako. Mimi sina nia mbaya na ilikuwa nataka nimpe pipi yule mtoto.
Leta bebe, leta, leta. Aya, nakwambia hivi, nakafumba macho, nikifumbua nisikuone hapa.
Asante.
Toka, toka, toka.
Asante.
Nione mtu mwenyewe unakuwa una miguu kama mlingoti, unatetema tetema tu. Tena wewe, hii pipi hajamwekea supu, labda tuionje. Na wewe umekazana unacheza cheza hapo, watakuiba. Muone.
Maisha yanayopitia mwenzako ni magumu sana. Kumbuka wewe ni mzazi mwenzako, na changamoto kwenye familia zipo na katika ndoa pia. Hebu kaa na kutafakari maisha yanayopitia mzazi mwenzako yakoje. Anapitia maisha magumu sana. Ombi langu mimi kwako ni moja tu, naomba mrudie mzazi mwenzako.
Huna mke? Huna dada? Kwa nini usimchukue dada yako ukamuozesha akaenda kuishi naye? Wewe si baba huruma? Mchukue dada yako muozeshe ishi naye.
Shemeji, haya unayozungumza, laiti kama ingekuwa ni wewe unapitia changamoto hizo, sidhani kama ungefikiria hicho kitu. Hebu kaa na kutafakari jinsi gani yule mtu anavyoteseka.
Wewe nisikilize vizuri. Kama unaziona changamoto anazopitia ni kubwa sana, na wewe baba huruma, chukua ule mtaila kaishi nao wewe nyumbani kwako, sawa? Sihitaji mimi uniletee utumbo nyumbani kwangu.
Na siku nyingine ukiwa unakuja hapa uwe na vitu vya msingi vya kuongea. Sio unaniongelesha utumbo utumbo eti shemeji va. Sitaki.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Lakini kaa tafakari nilichokuelekeza.
Nitafakari kitu gani bwana, nenda. Usinipigie kelele unaniletea nuksi. Hebu kwendaga kwanza. Hebu pita hapo nenda. Mtu mweusi kaa lami. Hebu ishia bwana. Wengine si vipi kuharibiana siku.
Wewe nimekwambia uondoke ndani ya mji wangu. Ondoka ndani ya nyumba yangu, sitaki nikuone kabisa. Sijui umenielewa? Sitaki nikuone kabisa.
Lakini mume wangu.
Lakini nini na wewe? Una ndugu? Si umchukue ukampeleke kwa ndugu zako wengine? Wewe vipi bwana? Wewe amka uondoke. Tena naona kama unanichanganya. Ondoka hapa. Sitaki nikuone hapa.
Akida, kwa nini unamtesa hivi?
Wewe una nyumba? Una mji? Mchukue ukaishi naye kwako.
He, yaani kitoto chenyewe ndio kinachokunyima amani hiki. Ha!
Ndio iko huko shoga yangu, kinachoninyima raha ndani ya ndoa yangu.
Ha! Sasa hiki unakichukua tu hiki. Hebu njoo mtoto, unakitingisha hiki ukikivuta
Wewe ndio nilikuwa nakutaka.